Baraza la Kitaifa la Kukabili Maradhi Sugu limeandaa kongamano linalohusisha serikali ya kitaifa, serikali za kaunti, baraza la wazee na mashirika ya kibinafsi ili kuwahamasisha dhidi ya maambukizi ya virusi vya HIV miongoni mwa jinsia ya kiume. Kongamano hilo linalofanyika katika kaunti ya Elgeyo Marakwet linalenga kukabili ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa wanaume. Elvis Kosgei na mengi zaidi.
Serikali kuu na za kaunti, viongozi wa kidini, baraza la wazee na mashirika ya kibinafsi yalikuwa katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, ambapo waliweka mikakati kabambe ya kushirikiana na kupambana na virusi vya ukimwi, unyanyapaa na madhila ya kijinsia.
Vijana wetu hasa vijana wanaume, vijana ambao ni kati ya miaka 15 na 24, na wasichana vile vile, na wanaume hawakuji kupimwa. Mwaka jana peke yake tunaona kwa wale waliopimwa kwa mazahanati walipimwa virusi vya HIV walikuwa kama milioni 6,800,000, 6.8 million. Wao wenye walipimwa mwaka 6 virusi vya HIV unapata ni asilimia 27 peke yao ambao walikuwa wanaume. Kwa hivyo asilimia 73 ndio walikuwa wanawake. Sasa usipopimwa virusi hautajua hali yako.
Can't be in a country where a child or under 18 is impregnated and infected with HIV, and we live like nothing happened. Yeah, we live like we are just in a country, we are just normal. We can't. We have to talk about it.
Kwamba kama umeshakuwa tayari kuleta wazee kwa hii maneno, sasa maneno yote itakuwa mzuri, kwa sababu mliwacha wazee na wazee wako na neno, wazee wako na dawa.
Wakizungumza kwenye hafla ya uzinduzi katika eneo la Tambach, kaunti ya Elgeyo Marakwet,